Sasa tuingie kwenye makala yetu ya kila Ijumaa ya Tembea Kenya. Eneo la Thogoto linafahamika kihistoria kuwa chimbuko la dini ya Kikristo na shule ya upili maarufu ya Alliance. Kwenye makala yetu maalum ya kila Ijumaa Tembea Kenya, tunaangazia kanisa hilo la Thomas Watson Memorial lenye miaka zaidi ya 110 na kustaajabia ufundi wake stadi. Rais wa kwanza wa Kenya Jomo Kenyatta, hayati Mzee Jomo Kenyatta alisomea hapo mwaka wa 1909 hadi mwaka 1912. Tunajadili historia ya Thogoto katika sehemu ya pili ya matangazo haya, lakini kwanza tupate taarifa ya Mark Namaswa.
Tumefika katika kanisa la Thomas Watson Memorial Church, eneo la Thogoto, Kikuyu. Kanisa hili linasemekana kuwa miongoni mwa makanisa mazee zaidi yaliyojengwa na wamishonari nchini Kenya. Kanisa hili lilijengwa mwaka wa 1909. Mwaka huo meli kutoka Scotland iliwasili Mombasa na shehena ya kanisa zima. Kanisa hilo ndio hili. Tulikutana na mzee Kenneth Njoroge, mwalimu mkazi na muumini wa misheni ya Thogoto kwa zaidi ya miaka 60. Alipambanua aliyofahamu kuhusu jadi ya kanisa hilo.
Thomas Watson alipokuja hapa mwaka wa 1898, mahali hapa palikuwa bush kabisa, na kwa hivyo alipokuja kajaribu kuendesha mambo ya kanisa kwa miaka miwili, lakini alikufa.
Mkewe Minnie Watson akaendeleza kazi ya umishonari kabla ya ujio wa Dr. John William Arthur, muasisi wa shule ya Alliance mwaka wa 1907. Na miaka miwili baadaye lilipoanza kanisa hili, vijana wa Kiafrika kama Kamau Wangengi almaarufu Mzee Jomo Kenyatta wakawasili.
Walikuwa wakija hapa kwa sababu hii ndio kanisa ambayo ilikuwako alipokuwa akisoma pale Mambere pale nimesema, lazima alikuwa akija hapa kwa sababu hata unasikia mimi nilipokuja miaka ya 50 hii ndio ilikuwa mahali mimi nakuja kwa ibada, lakini wakati ule ile kubwa ilikuwa, lakini sisi wana shule tulikuwa tunakuja hapa.
Mahali aliposomea Kenyatta palijulikana kwa jina la utohozi kama Mambere, jina lililotokana na mishonari mmoja kufananisha kelele za wanafunzi na mtafaruku wa mnara wa Babeli kwenye Biblia. Shule hiyo sasa ni ile ya upili ya Kikuyu Day.
Hapa wakati huo wa 1909 ilikuwa msitu, hata buffaloes walikuwa very near, walikuwa around this place. Wanyama, kulikuwa na wanyama wengi sana, msitu, miti hapa na pale, lakini throughout the years it has been cleared, na leo ndio tunaona vile ilivyo, kuna mijengo, kuna watu wengi wanaishi hapa.
Kenyatta baadaye alipogeuka mpiganiaji uhuru, alinukuliwa akisema, wamishonari walipowasili walikuwa na Biblia huku Waafrika tukiwa na mashamba. Wakatufunza kuomba tukiwa tumefumba macho. Tulipoyafumbua walikuwa na mashamba nasi tukaachwa na Biblia. Hata hivyo, Kenyatta alinyosha mkono wa shukran kwa kanisa hilo mwaka wa 1968 alipolinunulia jengo lao la pili milango. Babake waziri wa zamani James Gichuru, James Gichuru mwenyewe, Musa Gitau na watu wengi maarufu wa enzi kabla na baada ya ukoloni walipitia kanisa hili kupata lishe la kiroho, hali kadhalika mafunzo ya hapa na pale. Na licha ya karne moja kupita tangu ujenzi wake, bado lina mvuto mkubwa kwa macho. Ujenzi wake mtindo wa Gothic, ukiwa na paa na mnara mrefu na madirisha ya vioo vya rangi vyenye picha za hadithi za Biblia. Kuta zake ni za mabati mazito upande wa nje na mbao aina ya misedera au sida ya Scotland iliyopigwa randa visawasawa. Mbao hizo kidogo zimewalemea mchwa wa humu nchini. Mwalimu Njoroge na wazee wenzake wa kanisa hilo walianzisha mchakato wa kulihifadhi na mwaka wa 1998 likatambulika kama eneo la turathi na makavazi ya kitaifa.
Tuna chama tunaita 3Ks. Hii kwa Kikuyu tunasema ni kukumbuka, kuririkana, kuhifadhi, that is kumenyerera, na kuongelera, that is to develop, kufanya mambo mengine. Na hiyo ndio unaona inafanya hii kazi ya madirisha, Tunataka kufanya hii sakafu ili tujaribu kuirudisha katika ile hali ilikuwa nyakati zile, hata ikiwa ni shida kidogo kupata zile nini ambazo zilitumiwa wakati ule.
Changamoto la uhifadhi huo ni nyingi, ikiwemo gharama ya juu ya ukarabati. Lakini matunda ya kazi hiyo, historia kuhifadhiwa, ndiyo lengo haswa. Mark Namaswa, KTN Leo, makala ya Tembea Kenya.